Na kama kuna rules and regulations zao zinakaa aje. So ukishajua unaenda kama Hungary, Budapest, unaenda hadi Budapest. Budapest ni city. Unaenda kama Croatia, France, Germany, Italy. Lazima ujue their rules and regulation about refugees, asylum and everything. Point number two, you must have a friend in that country mwenye atakuhost. Friend mzuri si mtu atakusengenya juu, oh, huyu amekuja hapa animalizia chakula, huyu amekuja hapa anaoga maji yangu yote, huyu amekuja anafanya nini na nini. So ni must ujue, lazima ukuwe na friend trustworthy, friend mwenye atakusaidia kukuhelp juu Europe's not easy. Europe is very hard. Europe si ya mama yako. Europe inakuanga very tricky sana, especially kuhost mtu afanye job, yeye yuko tu nini na nini, unamlisha, unamvalisha, unakunywa nini yake, pombe yake nini na nini. So lazima ujue huyo friend anakaa aje. Point number two. Now, unajua una come like in September. Make sure you make your bank statement ikuwe kitu real. The problem with you people, you wanna come to Europe, your nini nitwangaje appointment unabook kama next week. Bank statement unakopa pesa kwa mama yako, shosho yako, nyanya yako, anti yako mwenye ako Europe, cousin yako mwenye ako US, unaziweka pamoja, unaweka kwa account, boom. Once umeweka 1 million Kenya shillings, Umeweka once tu hivi boom, and then unaambiwa ulete bank statement ya 3 month ama 6 month. June, July, August, September, account iko nil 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 nil. September 1 million once, ha! Unatoa bank statements. Unasema sasa hii ni bank statement, unapeleka wapi? Embassy. Hii ndio shida watu fanya. So ukiwa sana hiyo bank statement unajua uko set. Now Google the documents required ya visit visa ile country unaenda, kama ni Italy, Greece, Spain. Fanya research kwanza and then panga sasa documents zako vizuri plus bank statement na passport yako. Umbe kwanza ujue country unaenda. Greece kwa rules zake, France kwa rules zake. Avoid Germany kabisa, avoid Germany. Kama una kama Europe eti kukatalia Europe, avoid Germany kabisa, huku ni watiaji. Sasa ushakuwa na documents zako zote umepanga vizuri, si ndio? Kwenye itanga kwa ile wanga. Now go to the embassy, wa convince venye unataka hivi na hivi. In the next video nawafanyia maswali utaulizwa. So leo tu niko nikwambia venye unafaa kujipanga. So unajipanga vizuri, unaangalia documents zangu ziko ready, unaenda huko unaulizwa maswali, unapata visa yako. Ushapata ile country unataka, sikwambii Germany ama wapi na wapi, ile country unataka. Now you can come and just chill in the country you want. The best country to move in. Sasa nawachanua mimi. Ni napenda hapa kuwachanua. I'm liking post zangu, I'm comment, nyinyi tu consume my content na mnanyamaza chini ya maji. So give this video like 1,000 likes. Give it a like, comment. The more you want to comment, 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 comment. Eka emoji, weka laughing emoji, weka sad emoji, kila kitu. Comment kitu yote. So umekam. Now the best countries za come Europe ni Greece, Belgium, Spain, Hungary. Hizo ndio the most. Zile utapata visa haraka so long as uko na payslip mzuri, you have good nini utuangaje, ona hii bee inanisumbua, kwanza nikate. Finally imeenda. In Germany you are not supposed to kill bees. Ukipatikana ukiua bee unapatiwa fine. Nyuki haziuliwi Germany. So the best country ni Hungary. So in Hungary, ukifika Hungary, as long as uko na dem in Hungary, amjaoana, nini, uko tu na dem, unaenda immigration, unapatiwa visa, unaongezewa. Kama umekaa mna visit visa ya 3 month, unaongezewa 3 month. Unakaa, unawambia naishi kwa demu yangu, anaitwa hivi bla bla, anaishi street, mimi nakaa na yeye, unaongezewa visa ya 3 month in Hungary. Most Nigerians wanafanyanga hivyo. So unakaa in Hungary 3 months and then you can plan wedding in Hungary. Hungary nini, kupanga wedding ni rahisi, unapanga and then unaenda unaoa and then you go back to immigration, they increase your visa to 3 years, 5 years, nini na nini. And then ukikaa Hungary for 5 years, una work in Hungary, getting passport you can get in 5 years, Hungarian passport. When you have a Hungarian passport, you can move around Europe. Ukitaka work in Austria, you can work in Austria. Ukitaka kuja Germany, you can work in Germany. That's why I told you, avoid Germany.
Huku Germany ni watiaji. Chukua country kama hizo Hungary sasa, unacheki sasa Hungary iko fiti, iko poa kabisa. Beshte yangu wengi wamekuja na Hungary. Unakaa huko unafanya kazi, you get their passport and then you come now to Germany. Sasa ukitaka kuja Germany, you come to Germany, you work here, you stay here, you just have to register, unaishi nyumba fulani ya beshte yako, hii ndio address na kila kitu, then unapatiwa working kama ni namba inaitwanga nini, so hiyo namba ndio unatumia huku kufanya kazi. Most Nigerians wanafanyanga hivyo, they come through Hungary ama ina depend. Niwaambie kwanza, una Google country unaenda, si kama mtu ati mbio mbio tu unaenda Europe. Jipange systematically, slowly by slowly, yeah? Kitu kama hiyo. So the next step, kama bado uko Kenya unataka kuja Europe, in Germany wedding unaweza book leo appointment upatiwe December wedding. Harusi haifanyi mbio mbio, so utapatiwa visa ya 3 month. Imagine visa 3 months itakushaisha before ufanye wedding yako. So you can wed in Belgium, Denmark, huko ni rahisi. In France you can wed even a dead person. You just take the document, mnaenda hapo mnaoana na mtu mwenye alikufa. Their documents, you just pick them. France ni kama ghetto, huko ni kama Africa. You go there, marry, you have European documents. Now you can work in Europe. Chini ya maji unaenda unaongezewa visa, unaambia mi niko hivi na hivi, can work, can do this and this, and then you are good to go. So avoiding countries kama Denmark, huko openenge asylum ya Germany watakusumbua before kaya huku, unaweza kaa huku hata miaka 10, anything hujafanya anything, but if you go step by step, bro, within 5 years you are living a good life, the life you want in Europe. Then unafanya wedding yako. Sasa hapa niliwaambia madem ndio wako na more advantages. Ukiwa Germany, ingia dating site, pata kamzungu, pangeni wedding yenyu nini na nini, kuja Europe visit and then muoane, process your papers, stay in Germany, relax. Najua watu wengi watasema hapana, si possible. Me have friends, they have done that and they are here, they are working, they are earning good money. So another thing nilikuwa nakwambia, if in Kenya unajua uko very comfortable, just stay in Kenya. But kama unaona hauko comfortable, pesa ni kidogo, you want to make your life better, you want to help your family, you want to do this and this, come to Europe, work hard, fanya chini ya maji, relax. Na hata ukijipeana chini ya maji, hizo countries nimewambia ziko more easier than in Germany. Germany utasumbuliwa kidogo kidogo tena deportation. They just tolerate you like for a while and then unaambiwa usiku tu umedoze tu hivi unasikia kang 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 kang, polisi wamekuja, unachukuliwa tu wenye huko na night dress na bikini yako nini na nini na short yako, unapelekwa airport, unarudishwa kwenyu. So unapatanga hapo ni ngumu sana wasi kusurvive, but hizo ndio njia nilikuwa nataka kuambia za come Europe. Jipange kwanza, kuwa na host, panga wedding yako vizuri, kitu kama hiyo. So ukiwa na swali yoyote mniambie. The next video nawaambia something else, nishawaambia kwa video. So I'll see you in the next one. Make sure you subscribe, comment below and bye.